Kitu kimoja ndugu yangu Majani.
Mm. Mm.
Kitaalamu kuna kitu inaitwa observation. Katika observation kuna vitu viwili, kuna indirect observation na direct observation.
Mm.
Indirect ni ile ambao kwa mfano hawa kina Majani na nyinyi ambao hawa kina Majani na hawa wengine inaitwa indirect, ambao mnaona kwenye TV, ambao mnaona matukio machache.
Mm. Ongelea kwenye mic. Mm. Mm.
Lakini direct ni ile ambao unaona uwanjani, kama sisi tunaona uwanjani na matukio yote yale. Ile inaitwa direct observation.
Mm.
Unaona kila kitu.
Mm.
Kwa sasa mimi nilipata faida mbili, nilipata ile ya direct observation na indirect. Kwa nimeingia uwanjani, nimeona matukio na nje.
Mm.
Kwa maana yake mimi nitapozungumzia Mapinduzi Cup, kwa maana yake na uwanda mpana kuliko mtu mwingine yoyote ambaye alikuwa Dar es Salaam, kwa sababu nimeona hivyo vitu viwili.
Mm. Mm. Mm.
Sasa ukiniambia sasa ndo hapo sasa ndo ukiniambia kuhusu marefali.
Nategemea una akili gani pia. Mm. Observation yako sio sawa na watu.
Kwa sababu nimeona vitu viwili, nimeona direct na indirect.
Mm, mm, mm.
Sasa ukisema kuhusu marefali, yani katika nchi ambayo mimi nakwambia ukweli, mimi nimekaa Zanzibar, nitakupa namba za simu za watu ongea nao.
Mm.
Katika watu ambao wanalalamika katika bara la Afrika ni Zanzibar. Wanasema hakuna marefali wa ovyo kama Zanzibar.
Eh?
Blaza, mimi nakupa hapa mwenyekiti wa Mlandege, nakupa JKU.
Mm. Mm.
Yaani wanalalamika sasa hivi, wanasema pale Azam wamepata mamlaka ya kuonesha hii kwa sababu watajifunza.
Mm.
Wanalalamika kuhusu waamuzi.
Mm.
Kwa maamuzi ambayo kwa mimi nilivyotazama, kwa mfano sasa ndo hapa nataka mwambie, ukiangalia ile tukio la jana, mwamuzi kama mwamuzi alikuwa ashapiga filimbi.
Lakini kwa wewe ulivyotazama? Mm. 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 Mm.
Ashapiga filimbi kuonesha kuwa anataka kuweka faulo na sio penalty, kama uliangalia kwa makini.
Mm. Sio penalty. Mm, aliweka hivi.
Baadaye mimi nilivyo na baadaye kama uliangalia kabisa, refa akamfuata mpaka Sako.
Mm.
Alikuwa anadhamia kama kumpa kadi kama uliangalia kwa makini.
Mm. Mm.
Baadaye wakaenda Sako kamgusa golikipa kama uliangalia kwa makini.
Alikuwa anamaanisha kwamba Sako kamgusa. Ndo mtazamo wake.
Lakini sasa ndo mtazamo wake. Hiyo ni body language ukimwangalia yule refa.
Mm.
Sasa kilichotokea ni nini?
Mm.
Kilichotokea refa akaenda kwenye VAR, video assist referee. Wale wanne wa pembeni.
Mm. Wanne.
Wale ndo VAR wale.
Eh.
Si unanipata hapo?
Eh.
Alipoenda pale ndo akabadilisha mtazamo. Kama uliangalia kwa makini, kama uliangalia hili rudie zaidi ya mara 10, niangalia zaidi ya mara 10.
Mm. Da, kwa sababu wakati inapigwa pale alinyoosha hivi akasema eh.
So mimi lakini
Kufanya hivyo refari wakati ni makosa.
aso makosa. Ndio maana sasa hapo mimi ndo nazungumza sasa tabia.
Eh. Eh. Eh.
Mimi nazungumza hapa, nazungumza tabia, si ndio?
Eh.
Kwa tabia za nini? Za marefali ambao mimi nimeona na nimehadisia nimeona.
Za marefu.
So huko ambao upo huko, si ndio? Kwa wenyewe wanalalamika katika mtindo kwa refali wamediscuss kwanza ndo wakafanyaje?
Mm. Lakini kule wale wamediscuss. Mm. Wakaamua tuta.
Wakaamua iwe nini? Penalty.
Mm.
Kwa maana yake maamuzi ya refali, kwa maana yake refali kama refali asingeenda kule kwa VAR.
Mm. Mm.
Unanielewa?
Mm.
Ile alikuwa anaweka foul na sasa anapewa kadi ya nini? Ya njano.
Ya njano kamgusa kipa.
Kwa akamgusa kipa, si ndio?
Mm.
Hiyo kwa ni